Zima nawasha, zima nawasha.
Eh. Moyo
Shida ni
Nilikuwa kama namuelewa, afu anakuja anatoka. Anakuja afu anatoka, kwa nikaa nasikilizia kwanza upepo, but ni mzuri, lakini hizo nywele kwa kweli sipendi mwanaume ambaye ana, yes,
tatizo ni nywele tu. Umesikia walivyosema? Mariamu, wenzao wanasema
Tatizo na nywele.
nywele.
Mariamu, unajua Garabi?
Kwa nywele kama amependa, akihitaji kubadilisha atabadilisha.
Nasra, thank you. Mariam, wanasemaga kwamba wewe ukisema cha nini, kuna mwingine anasema atakipata lini. Nasra amekwambia hapa kuna vitu vidogo vidogo yeye mwenyewe ameviona lakini vinabadilishika. Sio, unaelewa? Ingekuwa hapo ungesema kichwa chake hujakipenda, hapo sasa tungejiuliza jamani kichwa atakikata vipi? Nywele jamani.
Tatizo ni kwamba yeye yuko tayari kubadilishika.
Why not?
Siwezi jua, kwa hiyo ndio maana nimekuuliza uko tayari.
Kila kitu kinawezekana, hakuna kinachoshindikana.
Bado
Daktari Mkali, mimi naamini wewe ni nyani uliyekwepa mishale mingi.
Garabi, wakati unamfuata daktari,
Sawa eh?
Mariam sijajua.
Shughuli.
Are you a Muslim? Are you a Muslim or Christian? Sorry lakini
Ni Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Mkristo eh. Basi kwa jibu alilitoa sawa, kwa sababu kwa sisi ambao tunajua kuna ile sheria inasema arrijalu kawamuna ala, mwanaume ni kiongozi wa, ukimwona mwanamke anasikiza sauti ya mwanamke ni basi, usimalizie. Yaani umekubali kufata kauli ya mwanamke ndani ya nyumba. Big mistake, big no.
Na kukatalia hiyo pointi yako
Asante daktari.
Tisha, tisha, tisha.
Mwijaku, nakataa hiyo pointi yako. Unapokuwa ndani, ngoja labda tu nikwambie, wewe umeoa.
Of course.
Ndio.
Na analelewa na mke wake.
Usitake kumpotosha mwenzako kwamba mwanamke asikilizwe. Ndugu yangu, la sivyo hapana.
Mwanaume mtoto wa Kiislamu wewe.
Mwanamke ndio maana akawa nguzo ya familia.
Sio.
Anapokosekana mwanamke kwenye familia, basi kila kitu kinakuwa tofauti.
Wewe usipotoshe.
Asante daktari.
Hamna kupotosha.
Mwanaume, jamani, nimeuliza unaojua.
Hakuna kupotosha. Mwanamke ndo anamuona mwanaume wake.
Mwanaume ni kiongozi wa
Nisikilize. Hapana, huwezi kujiongoza.
kwa hiyo tufanye hivi,
Mwijaku, huwezi kujiongoza kwa muonekano wako wewe. Mimi ndo nakuona nakwambia baby, sitaki hizo ndefu zako.
wewe ni mshauri tu.
Baby, sio mshauri, unasikiliza kwa kila ambacho wewe.
Wewe unashauri. Kwa hiyo ushauri aidha ni uchukue au ushauri unaweza ni uchukue au baby hujapendeza, mimi nimependeza, off I'm going.
Hapana. Sasa wewe, Mwijaku, hebu niwaulize nyinyi audience, wewe ni mwanaume, si ndio? Mimi ndo mwanamke ambaye nikikuangalia natamani au ndo napenda, si ndio? Lazima utanifurahisha mimi, mke wako au mpenzi wako. Unataka nikafurahisha na muonekano wa nani?
Swadata.
Daktari mkali, daktari
Swadata.
Hakuna.
mkali.
Yaani hapo daktari umechukua una pointi zako tatu, tulia. Mwijaku amekaa pale, Amigal. Yote aliyotangulia haya sawa, lakini warembo pengine Mariam namuona Zushanta anamwangalia sana Mr. Right. Pengine hii profile ya kwanza inakwenda labda kubadilisha mawazo ya warembo hawa, si ndio?
Yeah.
Naombea Nasra tusimpoteze, waongezeke, mchuano ukapate kuwa yes.
Yeah. Na Mariam naye abadili maamuzi.
So profile ya kwanza Mr. Right hii hapa na tuishuhudie, afu tarudi baadaye hapo.
Kwa majina naitwa Edward Fides Castro, ni mzaliwa wa Musoma, nina umri wa miaka 27 mpaka sasa. Ninajishughulisha na biashara ya uuzaji wa simu kama mnavyoona. Simu zangu ninaagiza kutoka Dubai. Ni duka la dadangu ambayo ndo nasimamia. Nina mahusiano lakini nahisi kama yapo kwenye ukingo wa kuvunjika kwa sababu mimi na mtu wangu hatuelewani vizuri kutokana na sababu za kuwa ubize sana wa kazi. Lakini pia katika maisha yangu napenda sana kuwa na mtu ambaye anajua kwamba nafanya nini au anatambua uthamani wa kitu tunachokifanya, hususan katika hizi biashara zetu. Unajua zinatufanya sana tunakuwa busy muda mwingine. Yeah.
Lakini ndugu yetu anasema kwamba yupo kwenye mahusiano lakini
Lakini hayaeleweki.
Lakini ana heka heka.
yanaelekea ukingoni. Sawa, anauza iPhone lakini hii profile bro unaizungumziaje bwana?
Unajua changamoto ya kwanza kwa tunamsikiliza pale, ile ni changamoto ya kwanza kwangu. Huwezi kuja hapa kutafuta mtu wakati una mtu umeshindwa kumhandle.
Sasa hayaeleweki shehe.
Kwa hiyo ngoja nimalize. Maanake mwanaume unatakiwa uwe na maamuzi. Unambwaga au umbwagi?
Hawezi. Sikiza kwambie, huwezi
Iko cha kwanza.
Kiukweli Mwijaku hapa mimi for the first time niko naye.
Ngoja nimalize. Lulu utaongea, ngoja nimalize. Huwezi kuja kubeba kiroba cha watu hapa. Unaondoka nacho.
Alafu kumbe yule kule hujamwaga. Wakija kutana anyway unaweza kuwa usema simpendi. Haya kaja kamwagia tindikali mtoto wa watu.
Yeah.
Pwa.
Yeye kaisha nibwaga. Ndio maana mimi nimekuja hapa na mimi nimeshambwaga.
Sisi tunafuata maneno yako uliongea.
Lakini
Hayo unasema wewe.
Ya, nilisema profile
profile yako haijasema hivyo.
Profile yako
Ndugu
haijafika mwisho,
umesema.
yangu nani Mwijaku, naweza nikamsaidia
haijafika mwisho.
Profile yake haijafika mwisho.
Mr. Right. Niwaambie kitu jamani, audience, hauwezi kuacha kazi kabla hujafanya nini?
Hujapata kazi.
Hujapata kazi.
Sasa unaacha kazi na huna uhakika kupata kazi sehemu nyingine, utaishije?
Unaishije? Unakaa nyumbani?
Na unaambiwa hivi saa zingine bora ya pengo kuliko jino bovu, shekhe.
Jamani, Lulu. Lulu. Mwaka 2020 sawa, Lulu, mwaka 2022 tumeshuhudia vifo vya watu waliokuwa kwenye mahusiano vingi kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi.
Unaelewa?
Vitu gani Mwijaku?
Yeah.
Vifo gani?
Kuna mtu kamchoma mpenzi wake kamzika,
Watu kamkaanga, kamfunika
Kisa
hujasikia hiyo?
na
Kigamboni, wivu wa mapenzi.
nini? Wivu wa mapenzi ilikuwaje?
Wivu wa mapenzi shekhe.
Akawa amehisi amecheat.
Walikuwa wameachana hawajaachana?
Kwa hawajaachana. Ninachokwambia, yani yule mwanaume alikuwa mwaka 2022 juzi, kwani ya Kigamboni kesi haijaisha?
Mwaka gani umesema?
Siko mahakamani.
Ipo ile kesi mahakamani.
Amerudi kesi hadi sasa hivi. Yule ngoja nimalize.
Lakini
Amehisi mwenzie amejiingiza kwenye mahusiano mengine. Alipaswa kama amemaliza ngoja nimalize.
Sasa yeye amehisi, huyu ameongea ukweli, lakini huyu
Lulu uliongee, kaongea kweli, lakini sio sehemu sahihi ya kwenda kuwatafutia kaeka hawa watoto.
Mwijaku profile yake haijaisha.
Ndio maana watoto wengi wanamwagiwa
Profile yake haijaisha.
sisi tunasema kile tulichokisikia hapa.
Profile yake haijaisha.
Nyinyi watoto bado wadogo kabisa nikiangalia umri wenu.
Warembo, kuna profile namba 2.
mkiendelea kumsikiliza Mwijaku warembo, mtabaki kwa visiki, hamtaondoka hapo.
No, mimi nataka wapate, nataka mpate mtu lakini
Huyo anayewaambia maneno ndo analelewa na mkewe nyumbani kwake.